Huo huo, katibu mkuu wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Jumanne Sagini amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, Mhandisi Musa Nati, ambaye kabla ya kuhamishwa wilayani Babati alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Hivi karibuni aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Injinia Musa Nati alihamishiwa halmashauri ya Babati kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, lakini wakati huo uchunguzi dhidi ya tuhuma zake ukiwa unaendelea. Lakini baada ya kutafakari kwa kina, imeamuliwa na serikali kwamba Injinia Musa Nati aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni na sasa alikuwa anahamishiwa halmashauri ya Babati asimamishwe kazi ili kupisha uchunguzi kwa madhumuni ya kuchukua hatua kulingana na matokeo ya uchunguzi huo. Hivyo kuanzia leo Injinia Musa Nati si mkurugenzi tena wa halmashauri ya wilaya ya Babati, badala yake anatakiwa kurejea Dar es Salaam ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma juu yake. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, inaonekana tuhuma zinazomkabili ndugu Musa Nati ziko katika maeneo mawili matatu hivi. La kwanza ni tuhuma juu ya ujenzi usioridhisha wa barabara kuwa chini ya kiwango, na kwa kweli kushindwa kuwachukulia hatua wale waliokuwa chini yake ambao ndio wasimamizi wa shughuli hizo. Jambo la pili limesemwa semwa ni kuhusu eneo la Coco Beach ambalo inaonekana taratibu zake za kulibinafsisha zimekuwa na wingu wingu la kutokuwa na uadilifu.